Tutaenda kujifunza hadithi nzuri. Hadithi yetu ya leo jamani ni nzuri, inapatikana kitabu cha Luka katika Biblia Takatifu. Sawa eh? Sawa, watu wazuri. Ehe, sasa fungu la kukariri linasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Tunalirudia, sawa eh? Yesu akajibu akinena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Sasa haya maneno, je, aliyasema Yesu kwa jambo gani na kwa maana gani? Sasa tunaenda kujifunza hadithi ya leo. Hapo zamani za kale kabisa, kila mmoja nisikilize, mwishoni nitakuwa na maswali, sawa eh? Hapo zamani za kale kabisa, huko kipindi hata sisi hatujazaliwa, walikuwepo watu wanaishi. Walikuwepo watu wanafanyaje? Kama sisi, sawa eh? Katika kijiji kimoja kulikuwa kuna watu wengi wanaishi. Sasa enzi zile, enzi zile alikuwepo na Yesu. Alikuwepo na nani? Yesu alikuwa akizunguka na wanafunzi wake mahali mahali, akitoka sehemu moja akienda sehemu nyingine, anahubiri, anaponya wagonjwa, anasaidia masikini. Kuna wengine pia walikuwa wanapata matatizo mbalimbali, anaenda anawashika anawaponya, sawa eh? Sasa siku moja huyu Yesu akawa anatembea anatembea na wanafunzi wake, anaelekea mji mmoja unaitwa Yerusalemu. Unaitwa nini? Unaitwa nini? Sasa akiwa anatembea njiani akakutana na kundi la watu. Sema kundi la watu. Mnalijua kundi la watu ni nini? Watu wengi, watu nini? Sasa akawa anakatisha hivi, akakutana na kundi la watu kwenye kijiji. Kwenye nini? Wangapi walishaenda kijijini hapa? Wangapi walienda kijijini? Mlienda kufanyaje kijijini? Huyu anaenda kumsalimia bibi yake. Mpeni amina. Tunaenda vijijini, si ndio? Aya, sasa akanapita kwenye hicho kijiji. Kwenye hicho kijiji kumbe kulikuwa kuna watu wanaumwa. Watu wanafanyaje? Hao watu walikuwa wana shida. Wana nini? Shida yao ilikuwa ni nini? Walikuwa wakoma. Walikuwa nini? Mnafahamu wakoma? Wakoma ni watu wakoje? Nani anajua wakoma? Wafanyaje? Vidole vyao vimekatika. Ni kweli? Mpeni amina. Safi sana. Unakuta vidole vyao vya huku, wengine vimeishia hapa, mwingine vimeishia hapa, mwingine havipo vyote, mwingine hadi vya miguuni havipo, mwingine hadi ngozi imekuwa mbaya. Sawa eh? Sasa alipokuwa akipita pale, wakakutana naye, wakamwambia kwa nguvu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu. Utufanyeje? Maana yake utusaidie, utuponye na sisi tuwe wazima. Enzi zile wakoma walikuwa wenyewe wanatengwa mbali, yani hawakai na sisi kama hivi kanisani, wenyewe wanakaa sehemu yao kule mbali, wanaachwa, wanajifunika tu manguo kama wanaenda mahali mjini kutembea, wanakuwa tembea njiani wanasema najis, najis, najis. Hakuna mtu wa kumshika kwa sababu watu wanaogopa watawafanyeje, watawaambukiza na wao watakuwa nani? Wakoma. Watakuwa nani? Sasa wakapaza sauti kwa mbali, Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Hawakumsogelea. Yesu akaona wana shida, ni wakoma. Umeona? Yesu akawaambia, ondokeni mwende mkajionyeshe kwa makuhani, mmekwisha kupona. Mmefanyeje? Mmekwisha kufanyeje? Basi wakaanza kukimbia. Walipokuwa njiani wanashangaa, vidole vyake vimekuwa vizima, ngozi yake imekuwa nzuri. Mwingine vidole vyake vilikuwa vibaya vibaya, vimeishia hapa, hata kucha zishaliwa, zikawa nzuri. Zikafanyaje? Wakafurahi, wakaanza kukimbia, kila mtu anajua anakoenda. Basi mtu huyu, mwambie rafiki yako, mtu huyu akaona amepona, akasema hii, huyo mkoma nimepona. Akarudi kwa Yesu. Akarudi kwa nani?
Akarudi kwa nani? Akapiga magoti. Akamaliza kupiga magoti, akamwambia asante Yesu. Asante nani? Asante nani? Akamshukuru Yesu. Jamani, alikuwa mtu huyu. Kumbuka wale wakoma walikuwa wangapi? 10. Walikuwa wangapi? Lakini ni mmoja tu aliyesema nini? Akasema asante Yesu. Tunajifunza nini kwenye somo hili? Tunajifunza nini kwenye somo hili? Njoo. Tunajifunza nini? Nani anaweza akaniambia tunajifunza nini? Yaani huyu
Tumejifunza kumshukuru Mungu.
tunajifunza kumshukuru nani? Tunajifunza kumshukuru nani? Mwingine anaweza kusema tunajifunza nini kwenye somo hili? Nani mwingine anaweza akasema? Ehe, karibu.
Tumwamini Mungu.
Amina. Tumwamini nani? Wao waliamini kwamba Mungu anaweza kuwafanyeje? Akawaponya. Ndio maana wakasema twende tumwambie huyu atusaidie. Sisi tunakuwa tunafungiwa tu ndani kila siku, tunafungiwa kwenye kambi kila siku, hatutoki. Wakasema tukamwambie Yesu atufanyeje? Atusaidie. Lakini wameshaponywa. Yesu anashangaa, anawaambia hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wapi? Wale kenda wako wapi? Bwana Yesu asifiwe.